Ni zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, tukiendelea kugurumisha gurudumu hili la kukuletea taarifa zote ambazo ni za kimichezo pamoja na burudani. Niseme shukrani sana kwa kuendelea kutukumbatia kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Kubwa zaidi ni uongozi wa Simba Sport Club umepanga kuliandikia barua shirikisho la soka Afrika, yaani CAF, kuomba waongezewe idadi ya mashabiki kutoka ile ya awali walioruhusiwa ambayo ni mashabiki 35,000. Hiyo ni katika kuelekea mchezo wa mwisho wa kombe la shirikisho Afrika kundi D dhidi ya US Gendarmerie utakaopigwa Aprili 3 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wenye uwezo wa kuingiza mashabiki 60,000. Akizungumza nasi, meneja wa habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ali ameweza kusema kwamba wapo katika hatua za mwisho za kuandika barua watakayoipeleka CAF kuomba kuruhusiwa kuingiza idadi kubwa zaidi ya mashabiki ambayo wanaamini itajibu vizuri. Malengo yetu yalikuwa ni kufuzu hatua ya robo fainali kwa kuwafunga ASEC, lakini imekuwa tofauti. Hivyo katika mchezo wetu dhidi ya Gendarmerie, nguvu tunazielekeza kuhakikisha tunapata matokeo mazuri hapa nyumbani. Katika kuhakikisha tunaongeza hamasa na hali ya kujituma kwa wachezaji wetu, tumepanga kuandikia barua CAF kuomba waturuhusu kuongeza idadi ya mashabiki kutoka ile ya sasa ambayo ipo na kuweza kuwa na mashabiki wengi ili kuweza kuwapa nguvu zaidi wachezaji katika uwanja wa nyumbani pale Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuleta yale ambayo wanatarajia kuyafanya na kuleta heshima katika ulimwengu huu wa soka, lakini pia kuleta heshima Tanzania kwa kufika hatua ya robo fainali ambayo wengi wamekuwa wakisubiri na kutazamia Simba wataweza kufika hiyo hatua, ikiwa ASEC Mimosas pamoja na RS Berkane wao watakutana kwa ajili ya kung'atana na kutafuta ni nani ambaye ataondoka na pointi zake tatu. Lakini Simba Sport Club na wao pia wakitafutana na USGN kwa ajili ya kuondoka na pointi zao tatu ili kutinga katika hatua ya robo fainali. Kumbukwe ni timu mbili tu zinatakiwa kuweza kutinga katika hatua ya robo fainali kati ya hizo ambazo zipo hapo na hizo ambazo wanagombaniana nafasi ya kufikisha alama 10 tu ambazo wanatakiwa kuzifikisha. Ikiwa ni hivyo basi, kati ya ASEC Mimosas pamoja na RS Berkane ni nani atatinga? Basi na Simba na wao pia wanapaswa kujitia nguvu zaidi na waweze kupata kile ambacho kitaweza kuwafanya wao kutinga katika hatua ya robo fainali ili kuweza kuendelea na kile ambacho wako nacho na malengo yao kuweza kutimia kwa namna moja ama nyingine. Ahmed Ally ameweza kuzungumza kuhusiana na kuongezeka kwa mashabiki na kuomba CAF kwa njia ya barua kwa ajili ya kuongeza mashabiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili hamasa iwe kubwa zaidi ili Simba wafikie kile ambacho wanakihitaji. Endelea kututazama na kutufuatilia. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi.